Karibu tena, tunaendelea na kama tulivyokuambia tunakukutanisha na mgombea urais kwa tiketi ya chama cha NLD, National League for Democracy, moja kati ya vyama 19 vyenye usajili wa kudumu, lakini miongoni mwa vyama 18 ambavyo vimesaini kanuni za uchaguzi, na wazi kwamba miongoni mwa vyama ambavyo vitashiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Na mpaka hivi sasa takriban vyama vinne tayari tumeshafahamu baadhi ya watia nia. Chama cha Mapinduzi ambacho tayari kimeshapitisha mgombea Samia Suluhu Hassan, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Hussein Ali Mwinyi kwa upande wa Zanzibar. Lakini pia NLD limuidhinisha Doyo pamoja na Mfaume kama wagombea. Kwa upande wa ACT Wazalendo tuliona watia nia Dorothy Semu akiwa mgombea wa urais mtia nia katika kiti cha urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na upande wa Zanzibar Masud Othman. Mbali na chama hicho, Mercy utanikumbusha pia chama kingine ambacho tayari kimesha
Na hadi sasa hivi ni ambavyo taarifa tulizonazo ni hivi.
pengine tutasubiri
Vyama vingine wengi wanaenda wanazindua ilani na moja kwa moja kutueleza mgombea wao urais.
na kabisa
Unajua Makini wamezindua nao jana ilani yao.
na chama Makini.
Sawa sawa.
Haya, Doyo Hassan Doyo, karibu sana kwa mara nyingine. Tulizungumza naye wakati huo akiwa mtiania. Sasa tunazungumza naye akiwa tayari amepitishwa kama mgombea. Atakuwa, yani maana yake ni kwamba kwenye ballot paper, kwenye karatasi ile ya kupigia kura,
Tutakutana naye na picha yake.
kutakuwa na picha na jina la Doyo Hassan Doyo.
Kabisa kabisa bwana.
Miongoni mwa Watanzania wachache ambao watakuwa wanausaka urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tumekaa hivi, Mercy, nani ajuae? Baada ya Oktoba inawezekana Mheshimiwa Doyo hapa hata kukaa hivi kidogo ikawa changamoto.
Ikawa changamoto kwetu.
Mimi nitakuja bwana.
Utakuja?
Lakini wakati huo walinzi watakuwa wamezunguka Azam hapo. Kwa sababu pia mheshimiwa ni rafiki yangu, kana bana asinisahau kwenye ufalme wake.
Inshallah.
Mheshimiwa, karibu sana. Kimsingi tumefurahi kuzungumza na wewe.
Asante sana.
Ulitaja vipaumbele 10 miongoni mwa vipaumbele vyako, lakini kwa kuwakumbusha tu Watanzania kwa ujumla, jambo kubwa ambalo linakufanya utake kuwa rais wa nchi hii ni nini?
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kupata nafasi hii. Kwa swali lako, mimi ni Mtanzania asili kabisa, sina asili mbili mbili. Mimi ni Mtanzania kwa sababu waasisi wa wazee wangu ni Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza ni wafahamishe Watanzania kwamba ni haki yangu ya kimsingi ya kikatiba. Baada ya swali jibu hili ni kwamba kilichonisukuma kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maoni yangu naona kuna vitu vingi ambavyo havijakaa sawa katika upande wa swala la ajira. Nilikuwa napitia baadhi ya maeneo kwenye tafiti za World Bank, ni kwamba asilimia 13 ya nguvu kazi ya Watanzania ambao wanatakiwa waingie kwenye soko la ajira ni chini ya asilimia 9 ambao wako kwenye sekta tofauti tofauti za ajira. Sasa ni ombwe kubwa sana, na ndio maana kwenye kipaumbele changu cha nikiwa rais, swala la ajira ni kipaumbele, kwa sababu dira ya taifa 2550 imeeleza wazi kwamba matarajio ya ile dira ni kwamba at least Mtanzania mmoja aweze kupata 50,000 kwa siku.
Ndio.
Unaweza ukaiona ni ndogo, lakini ukiangalia kwa mujibu wa sheria za vibarua ni shilingi 4,500 kwa siku. Sasa huyu mtu kama atapata kibarua akalipwa kwa mujibu wa sheria, manake hafikishi lengo la dira ya taifa. Sasa utaangalia ni namna gani ambavyo kuna ombwe kubwa la namna serikali yetu ilivyoshughulikia swala la ajira. Kwa hiyo msingi wa kwanza wa mimi kutaka kuwa rais ni kuondolea njaa wa Tanzania, na ili uweze kuondoa njaa lazima uwe na uhakika na watu wako wanafanya nini katika maisha yao. Ndio maana nikaweka kipaumbele changu cha kwanza Ni swala la ajira. Kwa hiyo hicho ndio kimenisukuma mimi kutaka nafasi kubwa katika nchi niweze kwenda kuamua. Na ni malalamiko mengi ambayo Watanzania wanasema kwamba watoto wao wanamaliza mashule, lakini katika mifumo ya ajira, hata BOT imetoa tathmini kwamba vijana wa Tanzania wanapomaliza vyuo na wakawa katika soko la ajira wanachukua zaidi ya miaka 2 mpaka kustruggle kupata. Hizo ni tafiti za BOT. Sasa angalia mtoto wako anamaliza shule katika level ya juu kabisa katika masuala ya kiufanisi sehemu mbalimbali, lakini BOT inaeleza kwamba mtoto ana struggle kufika miaka 2 hadi 3 kwenda kupata chochote cha kufanya. Maana yake ukiangalia hizo tathmini ni kwamba na hata World Bank wamezungumza hiyo mwaka 2022. Kwa hiyo ukiangalia unaweza ukaona tatizo lililokuwa katika nchi yetu la ajira ni swala nyeti. Na unapotengeneza ajira zikawa madhubuti, maana yake umeondoa njaa mtaani, kwa sababu hapa tulipo wote ni waathirika. Kama sio mtoto wa mjomba wako yuko mtaani, mwanao wa kumzaa, kama sio mwanao, mtoto wa shangazi. Kwa hiyo hiki ndio kinanipeleka mimi nikawe mtu wa mwisho katika maamuzi ya kisera. Lakini la pili, tumezungumzia swala la kilimo.
Sasa tutakuja kuyachambua hayo moja baada ya nyingine.
Na hata ili pia
Maana mambo yako wewe yako kama 10 hivi.
Yako 10 ambayo
tutachambua na tunaweza tusiamalize leo, lakini tutaangalia lenye vipaumbele, na hata ili pia la ajira baadaye atakuja, tutahitaji uje utuambie ni kwa namna gani, kwa sababu ajira ni mchakato.
Kabisa. Yeah.
Kuna mishahara utakayotakiwa kuwalipa na vitu vingine vyote, tutakuja kutueleza namna ambavyo unaweza kupata hayo mapato. Lakini Goodluck, tunafahamu safari ya Doyo Hassan Doyo kwenye siasa za Tanzania. Atatukumbusha na yeye alikokuwa ameanzia, kama amewahi pia kuwa na nia ya kugombea urais kwa miaka ya kitambo, lakini ilipata umaarufu zaidi mwaka 2024 na imepata umaarufu kwenye hivi vyama vya upinzani ambavyo tuvichukulie tuseme ambavyo huwa vinapata kura, idadi kura ya watu, idadi ndogo ya kura za watu, si ndio? Au vyama
Ambavyo havijafanikiwa kupata uwakilishi kwa upande wa kwenye mabaraza ya madiwani, bungeni na hata kwenye hii nafasi kubwa ambayo anaitaka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
bunge. Kabisa. Na tunakumbuka safari yake ilipata umaarufu zaidi ambapo aligombea uongozi kwa chama cha ADC mwaka 2024, lakini kura zake hazikutosha, akaamua kuhamia NLD ambayo sasa hivi ndio imempa nafasi ya yeye kugombea urais nafasi hiyo.
Yeah.
Tukumbushe kidogo Doyo Hassan Doyo, safari yako ambayo sisi huenda na mtazamaji haifahamu kwa ufupi.
kwa ufupi, mimi ni mwanachama wa CUF wa mwanzo kabisa wakati chama cha CUF kinaanzishwa mwaka 1992.
Ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 19. Kwa hiyo tulikuwa wanachama wa kwanza, na kitu ambacho najivunia ni miongoni mwa wajumbe wa mkutano mkuu wa kwanza ambao umefanyika Starlight Hotel. Wakati huo Profesa Lipumba hajajiunga na chama cha CUF. Wakati huo katibu mkuu anaitwa Shabani Hamisi Mlo, makamu mwenyekiti anaitwa Seif Sharif Hamad, kabla hawajabadilisha hizo nafasi. Na mwenyekiti wa chama alikuwa anaitwa Musobi Mugeni. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa vijana. Alikuwa James Mapalala. Na tulikuwa na kina Joseph Lusinde, huyu mbunge wa jimbo la huku kwa Malecela huko.
Mwenyekiti alikuwa James Mapalala. Huko Mvumi.
Wakati wanatokea mkoa wa Kawe, kipindi hicho tuna mikoa ndani ya chama. Walikuwa wajumbe mkutano mkuu kutoka huko. Kwa hiyo nilikuwa hapo na nimehudumu hapo zaidi ya miaka 17 nikiwa mwenyekiti wa wilaya ya Handeni, lakini baadaye nikawa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Chama Taifa hadi hatima yangu ilipokuja kutokea kufukuzwa katika chama mwaka 2012 Januari, baada ya kutokea sintofahamu kati yetu na viongozi, na nilifukuzwa mimi na Ahmad Rashid Mohamed kwamba tumekosea kwenye utaratibu wa kufikisha hoja za chama, na tulikuwa na hoja nzuri kipindi kile. Marehemu Maalim Seif alikuwa makamu wa rais Zanzibar. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji Ahmad Rashid awe katibu mkuu ili kuweza kumshift ile kazi aweze kufanya kazi ya serikali, sisi tuweze kujenga chama. Kwa hiyo tukaonekana Tumekisaliti chama na tumemsema kiongozi wa chama. Kwa hiyo tukasomewa tuhuma zile, hatukupata muda wa kujitetea. Januari nafikiri tarehe 4 nilipewa barua ya kufukuzwa baada ya maamuzi ya Baraza Kuu Zanzibar. Basi baada ya kufukuzwa chama, sisi hatukutafuta chama cha kwenda, tukaona idea zetu na mawazo yetu tunaweza tukaendelea kugombana, kwa sababu sisi tulikuwa tumejiweka katika utaratibu wa kusimamia ukweli kwamba chama hiki kinazama, mwenzetu ni makamu wa rais na yeye ndio katibu mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu wa chama. Kwa hiyo step down, ubakie na nafasi ile ya umakamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar, ujenge serikali, sisi tupate mtu mwingine, ikawa shida. Lakini baada ya kufukuzwa tukaanzisha harakati ya kuanzisha chama cha ADC. Mimi ni mwanachama namba 2. Wakati huo Ahmad Rashid uko bungeni anapambania ubunge mahakama. Sisi tukaasisi chama pale. Baada ya kutoka
Na wewe ulikuwa ni miongoni mwa Ahmad Rashid alikuwa pia miongoni mwa waliofukuzwa, sio?
Lakini alipofukuzwa kwa sababu alikuwa mbunge wa Wawi Pemba, kabidi twende mahakamani kwenda kuzuia ili aendelee kuwa. Sasa wakati yeye anapambania ubunge, sisi tukawa tuna asisi chama.
Na huyu amewahi kuwa kiongozi wa upinzani, kiongozi wa kambi ya upinzani.
Alikuwa kiongozi wa kambi ya upinzani.
Wakati huo CUF ikiwa na wabunge wengi kuliko chama kingine chochote cha upinzani.
Kwa hiyo tulipofanikiwa kuzuia ile kufukuzwaji wa yeye, sisi tukawa sasa tunaanzisha chama cha ADC. Alipotoka bungeni, alipoaga bunge rasmi lilipovunjwa, akajiunga na chama cha ADC. Sasa wakati anajiunga sasa, tulipokaa kikao tukasema mzee wetu huyu hawezi kupata kadi la mbele mbele huku, kwa sababu ni mzee wetu, ndio founder ambaye anawezesha baadhi ya mambo kuanzisha chama, tumpe kadi namba 1.
Namba 1.
Yes. Kwa hiyo mimi nikachukua namba 2.
Kwa hiyo wewe ukachukua namba 2. Wewe uliamua tu ile namba 1 usichukue wewe, umwachie mzee.
Ibaki kwa mzee, kwa sababu haiwezekani mzee tena anakuja pale anatukuta sisi tushagawana makadi na nini, anakuwa mwanachama. Tukaona heshima hii ya mzee, tumpe kadi namba 1. Kwa hiyo yeye namba 1, mimi nikawa namba 2. Kwa hiyo tumeasisi kile chama, ndio tukaanza hizo harakati. Baada ya hapo ikatokea yaliyotokea, na kimsingi baada ya uchaguzi ule
Yaliyotokea manake wewe uligombea sasa.
niligombea sasa baada ya kukaa kwenye ukatibu mkuu miaka 10.
Ukataka uwenyekiti.
Katiba yetu ya chama kwa kipindi hicho inazungumza wazi kwamba nafasi hizi tatu, makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa chama, katibu mkuu, hizi nafasi tunahudumia miaka 10 tu, huwezi kuendelea, ili kupisha changamoto zingine za wanachama wenye uwezo wa kukaa katika level hiyo. Sasa mimi nilikuwa na nafasi mbili zimebaki kikatiba. Ilikuwa imebaki makamu mwenyekiti, ilikuwa imebaki mwenyekiti, kwa sababu ilikuwa na hudumu nafasi ya ukatibu mkuu
Yani imebaki ikiwa unataka kama unataka kuendelea.
kuendelea. Sasa mwenyekiti yeye ikawa
Lakini pia ungeweza ukagombea ya chini yake.
inaweza kugombea chini yake, lakini katiba sasa haijieleza hivyo. Katiba inazungumzia ukisha hudumu
Yaani kwenye ile nafasi usirudi tena, sio?
ukishamaliza miaka 10.
Usirudi.
Sasa nafasi ya mwisho ni mwenyekiti. Kwa hiyo mwenyekiti hakuwa na njia nyingine ya kuweza kuendelea kuwa kiongozi pale, kwa sababu katiba na yeye Mheshimiwa Hamadi ni muumini wa kile anachoamini, hawezi kubadilisha badilisha.
Alikuwa ameshakaa miaka 10.
Kwa kweli kiungwana ka
Yeye aka step kwa sababu sasa kama anaachia wengine, manake pale palikuwa pamebaki wazi.
kuachia wengine.
Sawa.
Kwa hiyo mkagombea sasa.
Sasa sasa ile fungulia mbwa ile inaitwa, kila mtu sasa mwenye uwezo na nini akagombea. Kwa hiyo mimi nikagombea sasa nafasi ambayo ni ya mwenyekiti wa chama. Nilipogombea nafasi ya mwenyekiti wa chama, kuna mambo yamepita hapa ambayo mimi kwa tamaduni zangu sitaki niyarudie kwenye media.
Kuyazungumza. Lakini kiufupi ni kwamba kwenye ule uchaguzi hukufanikiwa kutoboa. Maanake mwenzako alikushinda kwa kura kama 51 hivi zaidi.
Sikufanikiwa. Ndio. Kwa hiyo hayo yaliyotokea mpaka uchaguzi wenyewe unafanyika huwa sipendi kuyaeleza.
Baada ya uchaguzi ndio ukahamia NLD,
Ewa, baada ya uchaguzi nikahamia NLD nasi
ambako ulivyofika tu muda mfupi ukateuliwa kwa katibu mkuu wa NLD.
na nikateuliwa kuwa katibu mkuu mwezi wa
Baadaye kidogo umeteuliwa kuwa mgombea wa urais wa NLD.
Wakati unatoka CUF, NLD ilikuwepo.
ilikuwepo NLD.
Haukuwahi kufikiria kuhamia NLD kabla ya kuanzisha?
NLD ni chama cha hapana.
Na kwa nini sasa hivi hukufikiria tena kuanzisha kingine?
Kimsingi hapana. Unaangalia mazingira pia, muda gani yanaruhusu. Kipindi hichi kwanza Vyama havisajiliwi kama hamna taarifa hiyo, na jamii fahamu kwamba kuna maombi zaidi ya vyama 10 ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo bado havijapata authority, bado havijapata.
Usajili.
Kwa hiyo unaangalia mazingira, lakini mimi naamini kwamba
Huenda ingekuwepo nafasi hiyo ungeanzisha kingine.
mimi naamini katika kusimamia ukweli. Sehemu ambapo ukweli haukai sawa, mimi nitavuruga tu, kwa sababu nitasema
Kwa hiyo NLD wasipokaa vizuri unaweza ukawavuruga pia.
Sasa mimi ninachofahamu ni kwamba kwa wakati mwingine unaweza ukapeleka ombi la kuanzisha chama, lakini sio wakati wa uchaguzi.
yani iko hivi, yani, hapana. Hapana, iko hivi, mimi nilivyo, kile ninachoamini ambacho kinasaidia watu na kinafaa, mimi kwenye kikao huwa nawasilisha. Wengine hawapendi kusemwa wakiwa viongozi, na hilo ndio tatizo ambalo hata CUF tulifukuzwa, kwa sababu wakati nafukuzwa CUF tulizungumza masuala ya msingi kwamba chama hiki tunatakiwa tukireform.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo NLD
Wewe katibu mkuu
Ukiachana na kufukuzwa CUF, chama ambacho ulikuwepo ADC ambacho wewe na wenzako mlikiasisi, umeondoka kwa sababu umeshindwa uchaguzi, ambapo wewe kwa kushindwa kwako unasema kwa hoja ambazo ulieleza na baadaye mkaenda hadi mahakamani, ulikuwa hukubaliana na zile sarakasi zilizokuwepo.
yeah.
Kwa sababu kutaka kulizungumzia hilo tuliweke pembeni, lakini mimi hoja yangu ni kwamba tuna mifano ya viongozi.
Kabisa kabisa. Nikilizungumzia hilo litaleta sintofahamu kubwa, kwa sababu limejaa maumivu makubwa.
Ni kweli. Sasa hoja yangu mimi ni kwamba
Ya, ndio maana kila ninapohojiwa swala la uchaguzi wetu huwa sifiki mbali sana, naishia
sawa,
Sawa.
kwenye kushindwa kwa kura
na sisi tuliache hivyo,
Tuliweke kando.
51 basi.
hivyo.
Sawa.
Lakini tukiruhusu mengine nitaumiza wenzangu ambao sihitaji katika maisha yangu kumuumiza mwenzangu katika siasa.
Hoja yangu sawa.
Hoja imepita
Sawa, hilo tuliache hivyo.
Yeah.
Hoja yangu mimi ni kwamba tunayo mifano ya viongozi wa vyama, hasa hivi vyama vya upinzani, wanagombea. Uchaguzi ukishapita, wakishakosa zile nafasi walizokuwa wanagombea, wanahama, wanahamia vyama vingine na wanaeleza kwamba hawakuridhishwa na mchakato wa uchaguzi. Inaonekana kwamba hawa viongozi hawawezi kukaa kwenye hivi vyama bila kuwa na vyeo, na wapo ambao wanaweza wakakutazama katika picha hiyo. Utawaaminisha vipi kwamba hukuondoka kwa sababu ulikosa nafasi uliyokuwa unaitaka?
ya kukosa cheo.
Cha kwanza ni wafahamishe Watanzania kwenye vyama sio kwamba ukikosa unaondoka, isipokuwa
Lakini tunaona wanasiasa wengi mkigombea mkikosa mnaondoka.
sio wengi. Mazingira yale mazingira ya ukaaji wa pale ni ya ndani sana, ambayo hayaruhusu kuendelea kukaa.
Tunayo mifano pia ya vyama vingine.
Mfano, wakati niko mahakamani kwenye kupambania haki yangu ya kura zangu, nikaenda mkoani kufanya ziara ya chama, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya chama kile, nafasi niliyofikia na kuwa mjumbe wa nafasi zote za chama, kuanzia mjumbe wa kamati, mjumbe wa bodi ya uongozi, mjumbe wa kamati tendaji ya chama na mjumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo hao ni viongozi wa kitaifa. Mimi nikaenda kufanya ziara mkoani, nikapiga picha nikatuma kwenye grupu la chama, zikachukuliwa zile picha zikapelekwa kwa msajili wa chama kwamba msajili muandikie barua huyu asiendelee kufanya siasa za chama. Msajili akanifahamisha kwa barua. Sasa najiuliza, ndio maana nasema sitaki kuzungumzia hayo na heshimuni haya mawazo kwa kunusuru watu wengine. Msajili akanijulisha kwa barua na zile picha ameambatanisha. Sasa najiuliza, kwa hiyo ukiwa nje ya uongozi ule wa juu huruhusiwi kufanya siasa au huruhusiwi kufanya kazi za chama za kukijenga? Sasa hayo mazingira tukiyasema hapa tutabadilisha hata maudhui ya mjadala, kwa sababu yanaumiza sana. Na mkiruhusu nianze kuyaeleza, ngoja sasa, kwa sababu maswali hayo yanakuja huko na mimi nimetumia ustaarabu mkubwa wa nyinyi.
Yaani mimi hoja yangu ni ya jumla kwamba kwa nini viongozi
Sasa hoja ya jumla ina udadavuzi. Hoja ya jumla
Kwa hiyo
wakikosa nafasi wanahama?
ngoja, hoja ya jumla
sababu ya kuhama ADC sio kukosa uongozi.
tuishie hapo.
Ndo ni ya ukweli kuyumbishwa kama ulivyokuwa umezungumza awali.
Yaani tuishie hapo ili tusiende kwenye sababu zinazosababisha mazingira ya kukaa pale yanashindikana.
Sawa.
Mfano mmoja ni huo tu, kama mjumbe wa kamati ya utendaji ya chama kwa mujibu wa katiba, kwamba nafasi ya katibu mkuu au mwenyekiti, unapofikia nafasi hiyo kwenye vile vikao vyote ulivyobaki unafanyaje? Unaenda. Alafu mimi natoka naenda mkoani kwenda kufanya siasa ya kawaida.
Zinachukuliwa picha zilizotuma kwenye grupu la chama, anapelekewa msajili, anaambiwa amzuie.
Sawa sawa.
Hayo mengine nikiyasema itabidi mualike wengine waje wajibu, kitu ambacho
Sawa.
Sawa sawa kabisa.
sitaki niwaingize huko.
Na
Tuhame.
Lakini
uzuri Doyo amekuwa mwanahabari, kwa hiyo
ngoja, sio nimekuwa mwanahabari, yani fani yangu ni habari. Na
Bado lakini ithibati sasa hivi yao.
kwa hiyo sasa ninachotaka kuwafahamisha Watanzania, kuna mambo mengine kiutu uzima yanamezwa ili uendelee kuwa na heshima kwa wenzako na wewe uendelee kuwaheshimu.
Sawa.
Lakini good luck, kama naamua kueleza kilichoniondoa pale, hii TV watu watakuja na mabango na malalamiko ili waweze kujibu kitu ewa, kwa sababu mimi nilikuwa katibu mkuu miaka 10, fikiria.
Kupata upande wa pili. Sawa.
Mkutano mkuu nimeuandaa mimi, fikiria. Alafu kuna wajumbe feki wameingizwa kwenye mkutano mkuu.
Basi
Sawa,
Aha, basi sawa
tufunike hoja hii, si ndio Goodluck
tuishie hapo.
sawa sawa, eta sawa.
eh?
Nafikiri turejee kwenye
Ewa. Ndio maana nilikuwa najaribu ku ya.
mbio zako hizi za kutaka urais.
Turudi NLD.
Mercy, kabla ya kuangalia vipaumbele vyake, lakini pia ningetamani pia atuambie maoni yake kuhusu mazingira ya uchaguzi jinsi ambavyo anayaona, kwa sababu kipindi hiki tumeshuhudia vyama vya upinzani vikiwa vimegawanyika, kila chama kinaamua kusimama chenyewe, na yeye mwenyewe pia hata baada ya kupitishwa kuwania urais alizungumza kwamba hawatashirikiana na chama chochote cha siasa cha upinzani. Na ni katika mazingira haya haya ambao tunaona kuna vyama vingine vya upinzani wanadai mabadiliko, vyama vingine vinasema kwamba hakuna shida, tunakwenda kwenye uchaguzi. Katika mazingira kama haya, unaiona nguvu ya upinzani kuikabili CCM kwa vyovyote vile?
Kama tulivyokujuza leo tuna mjadala hapa mzito na miongoni mwa wagombea uraisi kwa mwaka huu 2025 kupitia chama cha NLD. Si mwingine ni Doyo Hassan Doyo. Ametujuza juu ya safari yake katika upande wa siasa, namna ambavyo aliweza kuhama kutoka CUF akaenda ADC na sasa hivi yupo NLD, na tulikujuza awali kwamba tukirejea sasa atatueleza hapa Goodluck kwamba wanaona wana misuli, wana nguvu ya kutosha kuingia kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu na kuikabili CCM.
Yeah. Watapata wapi nguvu hiyo?
Sisi kama NLD, mazingira ya uchaguzi, nikianza na Bwana Goodluck, ni kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetushirikisha katika baadhi ya mambo ya maandalizi ya uchaguzi, kuanzia hatua za mwanzo kabisa mpaka hatua ya kusaini maadili ya uchaguzi. Na nikupe tu taarifa na wananchi wafahamu, kwa mara ya kwanza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoka maoni kutoka kwetu muundo wa maadili yaweje, kitu ambacho sheria ya uchaguzi ya mwaka 84 iliyofanywa marekebisho mwaka juzi inaeleza kwamba maadili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi yatatungwa na Tume Huru ya Uchaguzi, lakini sisi tumepewa nafasi kubwa ya kuweza kushiriki kupeleka maoni. Karibuni vyama vyote vimepeleka maoni ya namna iweze kufanyika. Hayo mengine ambayo wanasema sio maoni mazuri, ile ndiyo haki yenyewe ya ile tume kuona haya yanaweza yakasaidia uchaguzi. Na kuhusu nguvu hiyo, sisi tumejipanga kushiriki uchaguzi na tumejipanga kuhakikisha tunakwenda kuleta ushindani ambao utaleta matokeo chanya katika uchaguzi huu. Na kimsingi sasa hivi tunavyozungumza, timu ya chama iko mikoani. Hata mimi wakati napata taarifa nilikuwa mkoani, nikaona nisafiri kwa ajili ya kipindi hiki, lakini kesho tuna mwaliko wa tume kwenda kupanga, kwenda kutangaziwa ratiba rasmi ya uchaguzi. Kwa hiyo hivi hapa nina safari ya kwenda Dodoma kwa ajili ya mwaliko huo kama kiongozi wa chama cha siasa. Na ile barua ya mwaliko imesema viongozi wa juu wasitume mwakilishi aje kwa ajili ya jambo kubwa kama hilo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mazingira haya yanaonyesha kwamba kuna utashi wa kile ambacho mtu atakipata katika uwanja wa mapambano anaweza akakipata. Na haya mambo Watanzania wafahamu, ni imani tu ya anayesimamia na wanaosimamiwa. Haya mambo lazima tukubaliane, hayawezi akatoka mbinguni au kutoka wapi kwamba yaje mazingira ya kuweza kufanyika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mazingira hayo tunaweza tukaleta ushindani, na ili tuweze kuleta ushindani, kwanza vyama lazima vihakikishe kwamba vinaweka wagombea maeneo yote. Sisi tumeweka lengo la kuweka wagombea wote 270 na kwenye nafasi za ubunge na tumeweka lengo la kusimamisha wagombea
272.
Na hayo matawi?
Sisi matawi ya chama. Mgombea wa nafasi ya serikali hahusiki kwenye tawi.
Kwa wagombea wa ubunge.
Tunazungumzia wagombea ubunge na mpaka sasa hivi tunawatiania wasiopungua 240 katika nafasi za ubunge, na katika udiwani tunawatiania wasiopungua 2000 na kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha huko mikoani, na ndio maana timu ziko mikoani ili tuweze unapoamua kwenda kushindana basi hapa yuko chama kingine, hapa uko wewe. Huo ndio ushindani ambao tunakwenda kufanya. Kwa hiyo si chama chetu tunajiandaa kuelekea huku kwenye ushindani wa majukwani, na tuna matumaini makubwa. Tuna matumaini makubwa. Mimi nakwenda kuwa rais wa nchi hii kwa sababu na sera ambazo mimi naamini kwamba Watanzania wanachagua mtu mwenye sera nzuri. Siamini kwamba eti ukiwa na mtandao wa chama ndio unachaguliwa hata kama unaenda kutukana watu. Kwa hiyo mimi na matumaini na chama chetu tunakwenda kushika dola 2025.
Kwenye sera tunaweza tukarejea pale kwenye ajira, tueleze.
Kabisa.
Kwenye
Kwenye ajira uligusia, uli establish tatizo la ajira ambalo lipo, lakini hukutuambia unakwenda kufanya nini.
Yeah.
Yes.
Kitu ambacho naenda kufanya nchi yetu hii ina matatizo mengi sana ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi katika kipindi cha uongozi wangu. Nataka niwaeleze Watanzania sasa, na hapa nipate muda kazuri ili watu waone ule mpango wa ajira ambao naenda kutengeneza. Tumewekea kwenye mazingira matatu. Tumewekea kwenye mazingira ya kilimo, miundombinu na uvuvi. Huko ndio ambao tunakwenda, na madini, maeneo manne. Huko ndio tunaenda kuwaficha vijana wetu waweze kupata riziki. Mfano Dar es Salaam Chalinze hapa tumekubaliana kwenye chama na kwenye ilani yetu tufungue barabara 8 kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze. Barabara 2 kushoto na kulia, moja inakuwa inashuka, moja inapanda, ni za mwendo kasi. Ukipanda hapa Dar hushuki mpaka Chalinze. Lakini kutakuwa na barabara 3 ambazo zitashuka na nyingine zitapanda. Lengo na madhumuni ni kuasisi hiyo miradi iweze kutengeneza ajira za watu ambao wana taaluma mbalimbali na wale ambao hawana taaluma, kwa sababu swala la barabara ni kwamba hata mtu hajamaliza shule ana uwezo wa kujisaidia pale kwenda kufunga limbimu na mambo mengine. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye ilani yetu, na ilani hizi zimetakiwa na msajili wa vyama vya siasa tarehe 4 mwezi huu, na tumeshawasilisha na hivyo vipo katika mpango wetu. Kwa hiyo unapofungua barabara hizo 4 kutoka Dar es Salaam upande huu 4 upande huu 4 kutoka Dar es Salaam mpaka Chalinze, maana yake unaenda kuukuza ule mji wa Chalinze, unakuwa ni mji wa kibiashara. Tumekubaliana kwenye ilani ya chama pale tutajenga bandari kavu kwa ajili ya kutoa mizigo bandarini, acha hii ya Kwala ambayo inategemea ile mwendokasi wa treni ya SGR, sisi inategemea hii barabara. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza bandari kavu pale na kujenga majengo ya serikali. Kwa hiyo tutaongeza wigo na mazingira na miundombinu ya kuwafanya kuwaajiri watu. Kutakuwa na custom pale, tutajenga majengo ya TRA, watakaa pale watu wa
Lakini sasa samahani hapo, wanaokosa ajira sasa hivi tayari wana hizi taaluma. Maeneo mnayoenda kusema tunaweza tukajenga hii miundombinu, wataajiriwa walimu?
Subiri na kufundisha sasa. Yaani sio kwamba umesoma walimu ukafanya walimu. Ukishapata taaluma, si tuna uwezo wa kukubadilisha ukafanya kazi ukapata riziki.
Ambapo itatubidi twende tena darasani kwa miezi kadhaa,
Hapana, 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 hapana. Mimi ni mwandishi sasa hivi, sio mwandishi. Mimi nachimba madini. Mfano ni mimi. Mimi ni mchimbaji wa madini na kampuni 2. Na mimi ni siko kwenye
ila hauingii nani, sio mjiolojia.
Ni mwandishi.
imefika hatua sasa na yafahamu madini kuliko huyo mjiolojia anayotoka chuo kikuu.
Na wewe ni mwandishi wa habari.
Na mimi ni mwandishi wa habari.
Kwa unamaanisha tuna uwezo watu waliosomea kada tofauti tofauti wakaenda kufanya maeneo mengine.
Iko hivi. Mimi nakupeleka kwenye swala ukapate riziki. Swala elimu yako ni ya taaluma tu ya kufahamu mambo. Lakini uwezo wa wewe kwenda kufanya kazi ambayo inakwenda pale kusimamiwa unaweza
Nitafanya kwa ufasaha
mkubwa sana, kwa sababu unataka uniulishe tutafute
clearing forwarding hizi.
sio hizo zinakuwa na mainjinia ambao professional hapo. Hatunazungumzia watu.
Kwa nitaajiriwa sehemu ambayo haitanihitaji niwe nimesomea kile kitu.
Mimi nimekupa mfano. Na mwaka wa 15 ni mchimbaji, lakini sijasoma chochote kuhusu madini na nafanya vizuri na kampuni 2.
Na haujasoma chochote kuhusu madini.
Wewe si una manage.
Na manage.
Yes. Kwa hiyo sasa nachotaka niwaeleze Watanzania
Kwenye hii miundombinu kwa mfano tunayozungumzia hapa, waliosoma nini na nini wanaweza wakaajiriwa maeneo haya?
Waliosoma, tunakwenda kwenye soko la ajira, tunaangalia watu waliopo ambao wana mahitaji, kwa sababu mfano sasa hivi ambao wengi hawajaajiriwa, wengi wamesomea ualimu, sawa?
Kada zipi? Ndio. Tuna walimu, tuna human resource managers.
Hawa hawawezi kwenda kusimamia kule na Wachina kuandika zile centigrade zinazopimwa barabarani. Hawa ambao wana degree education.
Lakini hesabu sikufanya vizuri na Kinjekitile Ngwale kichwani.
Nisikilize. Yaani hichi ninachozungumza nakichukulia mfano kwangu kwamba mimi professional kabisa ni mwandishi wa ngazi ya juu kabisa, wanafahamu akina Goodluck. Nimeingia field miaka miwili tu, 2000 na 2001, basi 2002 nimeacha, nikawa mchimbaji wa madini, na sasa nafanya biashara ya madini ambayo inanipatia kipato halali cha kwanza, lakini nimeajiri na migodi 56. Katika migodi 56 nimezalisha ajira zaidi ya 460. Yaani hizi nazitangaza kwa sababu zipo. Ukienda Same na migodi, ukienda Tanga na migodi, ukienda Gairo na migodi ya chuma na migodi ya kopa. Mimi sikusoma madini, lakini kutokana na mazingira yaliyonikumba nimekuwa mchimbaji na nimekuwa na faida. Hilo ndio lengo langu. Kwa sababu utakapotaka uchambue kisekta, maanake hiyo miradi ambayo naianzisha inahitaji mainjinia, si ndio? Wako wapi sasa?
Wachache.
Na watu kwenye soko la ajira wapo. Hawa ndio nakwenda kudili nao katika zile nafasi za kitaalamu. Si wapo wenyewe wataalamu ambao kimsingi tunawakodi? Kwani hilo sinajulikana? Sasa watu wangu mimi kama Mtanzania, kama rais wao, si ndio wakapate fursa kwenye lile eneo ambalo sasa kuna wataalamu ambao wanasimamia?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ndio ambalo nataka kulizungumza. Kwa hiyo utakapofungua ile miradi,
Kwa maslahi ya muda tuangalie pia na maeneo mengine kwa haraka haraka.
ndio ilikuwa naenda sasa huko kwa haraka haraka, na samahani kidogo kidogo. Kwa hiyo hilo peke yake linaweza likawasaiti watu pale, lakini tunakwenda kufungua mkoa kanda ya kaskazini. Tunakwenda kujenga SGR ambayo itazunguka Arusha, Kilimanjaro na kwenda Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa sababu kule kuna bandari ambayo na yenyewe itafanya kazi kwa kutosha. Utaona huu mradi pia utachukua zaidi ya miaka 3 4, wenyewe utakwenda kuongeza ajira pale. Lakini tutatengeneza barabara mbili kutoka Segera mpaka Arusha. Chalinze Arusha, Arusha Tunduma, mbili. Na hili tumefanya tathmini, takwimu kwamba ajali nyingi za barabarani wengi wanasema ni uzembe, lakini pia ufinyu wa barabara. Mimi ni driver, naendesha mwenyewe wakati mwingine. Unapopishana mwenzako na gari nyingine ni inchi futi 1.5, inchi 18. Kiasi kwamba mkono ukiteleza kidogo, shughuli imefanyaje? Na barabara ni mbovu, watu wanakwepa mashimo.
Ni inna lillahi.
Hata hii ya Same watu walikuwa wanakwepa mashimo uso kwa uso pale pale, watu 25 wamefanyaje? Sasa hizo tafiti zote ambazo tumefanya kama chama, tukaona hizi barabara lazima kuwe na moja inashuka moja inaenda, ili ajali inapotokea iwe ni ajali ambayo haikuwa na namna kuliko ajali ambayo mtu alikuwa anakwepa shimo. Sasa hiyo miundombinu inakwenda kutengeneza ajira za kutosha kabisa
Sasa Umegusia pia kwenye eneo la rushwa kwenye vipaumbele vyako. Nakuuliza hili kwa sababu ni moja kati ya matatizo makubwa ya nchi yetu, kama ilivyo pia tatizo kubwa katika nchi nyingi za Kiafrika.
kabisa.
Wagombea wengine huko nyuma na wengine walipata nafasi za kuongoza nchi yetu walitoa ahadi nyingi sana kuhusu kukabiliana na rushwa na ufisadi, na wakati fulani ilikuwa ni moja kati ya ajenda kubwa sana za wanasiasa. Kukawa na ahadi kwa mfano za kuanzisha mahakama ya mafisadi, lakini mpaka sasa tunapokea ripoti za CAG ambazo zinaonyesha ubadhirifu mkubwa wa fedha za serikali. Nilikusikia unazungumza kwamba wewe ukiwa rais kutakuwa na viboko 24 kwa watu ambao wanajihusisha na masuala ya rushwa. Nikawa najiuliza kama kuanzisha hiyo mahakama ya mafisadi na ahadi ambazo zimetolewa bado tuko katika mazingira kama haya, let alone itakuwa viboko 24 ambavyo unavisema, itawezekana?
Ile sera yangu hujasikia vizuri. Ile ni viboko 12 wakati anaenda jela na 12 akitoka jela uwanja wa Taifa 24.
Ndio 24. Ndio.
Ni baada ya kuhukumiwa. Lakini nataka nikupe siri moja. Nikiwa rais
Kwa watakuwa wanapelekwa pale uwanja wa Taifa wanachapwa pale.
kutakuwa na siku maalum Ya kuadhibu dunia nzima inaona kwenye runinga.
Ya kuwachapa viboko.
Unajua kwa nini? Kiboko najua ni udhalilishaji mkubwa sana.
Kwa watu watakuja pale wengi uwanja wa Taifa.
Hata wasije watangaze kwenye TV kwamba leo Doyo kakamatwa yuko pale anapigwa viboko anaenda jela kwa rushwa. Ikifanyika mwaka mmoja hiyo watu watapata elimu.
Kwa hata mawaziri watakuwa wanachapwa pale.
Kwani waziri ni nani? Sisi tunazungumzia mla rushwa, hatuzungumzii title.
Waziri mkuu wako akibainika anakwenda pale uwanja wa Taifa.
Tunazungumzia mla rushwa, hatuzungumzii title ya kiongozi.
Ndio.
Nataka nikwambie, mimi nikiwa rais, ile ripoti ya CAG tu ikishasomwa ile, huyu aliyesomewa hiyo taarifa hiyo, cha kwanza hana kazi. Siwezi kuwa na mtu ambaye ameshindwa kusimamia rasilimali za Watanzania halafu nimpe nafasi nyingine eti tusubiri uchunguzi. Kwangu mimi hiyo haitatokea. Na ndio maana
Sasa katika hilo Doyo, katika hilo kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakitumia hiyo approach, wanaonekana kwamba wanaongoza kimabavu na wanaingilia mifumo, hasa mifumo ya mahakama. Wanafanya maamuzi kama hayo ambao wanasema ni extrajudicial, yani unamwadhibu mtu bila mfumo wa kimahakama. Na unafahamu kwamba wewe utakuwa mkuu wa nchi, lakini pia utakuwa kiongozi wa serikali.
Nilikuwa nategemea sana hilo swali.
Ukiwa kiongozi wa serikali kuna vyombo vya mahakama ambavyo vitakuwa vinafanya kazi. Kama unazungumza sera kama hizo, Watanzania wataamini vipi kwamba utakuwa mtu wa kusimika mifumo imara kwenye nchi yetu?
Yaani nahitaji waamini hiki ninachozungumza. Wakati wewe unatuhumiwa kwanza ofisini kule kwenye ofisi ya umma ondoka. Alafu swala la mahakama au swala la haki litafuata baadaye, lakini wewe umetuhumiwa hadharani na CAG ambaye
Hiyo ya kuwapeleka uwanja wa Taifa kuwachapa viboko, mamlaka hayo wewe unayapata wapi?
ile tumesema wazi kwenye wakati nafanya ile press, tumesema wazi ni baada ya hukumu, inakwenda kuhukumiwa kule.
Lakini hayo ni maamuzi, mahakama ndio itaamua kwamba itakuwa hivyo ama la.
Mahakama
Lazima jaji aseme kwamba ni kifungo cha miaka 3 na fimbo 4.
ni kifungo
Kwa mfano cha miaka 3 na fimbo 4.
na fimbo 4.
Sasa fimbo 4 hazipo sasa hivi.
Sasa wewe rais unahusika vipi?
Kwa nini? Kwa nini hazipo?
Yani tunachosema ni kwamba
Ngoja, kwa nini hazipo? Hivi mnajua kwamba sheria, ngoja niwafundishe.
wewe utakuwa kiongozi wa serikali. Masuala ya mahakama wewe utakuwa unayaingilia nini?
Hivi mnajua, ngoja niwafundishe. Hivi mnajua kazi ya bunge? Nyie si waandishi?
Kutunga na kusimamia sheria.
Pamoja na kazi nyingine ni kutunga sheria.
Ngoja nijibuni, mnajua kazi ya bunge?
Ndio tunakuambia pamoja na mambo mengine ni kutunga
Tunga sheria.
Hiyo zinatungwa tu hizi.
sheria.
Yaani haya mambo mnayoita mifumo, nikupeni siri. Tunatunga sisi. Ndio nyie mnaita mifumo. Wakati Mkapa anaingia kulikuwa na taasisi sio pungua 5 hazipo. Nakupeni siri, wakati wa Mwinyi hatukuwa na ongezeko la thamani VAT. TRA haikuwepo. Si mnaelewa hiyo? Tunatunga, yani nyie msipate shida, tunatunga. Mimi si rais. Naita caucus ya bunge. 1 2 3 tufanye hivi kwa kunusuru nchi.
Wabunge wa chama chako.
Sasa mimi nitapata wabunge zaidi ya 150 huko 200. Alafu tushindwe kutunga sheria ambazo zinakwenda kuokoa rasilimali za nchi. Sasa sisi tunafuata nini Ikulu? Mimi sina ule msemo kwamba kila mbuzi ale kutokana na urefu wa kamba yake.
Tutaamini vipi kama tutaamini vipi kama utatumia mwanya huo kutunga sheria ambazo zitakuwa zina kufavor ama zinakuweka wewe katika mazingira mazuri?
Sasa sikilizeni. Yani hapa si ndio naongea, yani hapa mnaongea na rais mtarajiwa. Hapa mnaongea na rais. Sasa unataka uthibitisho gani wewe wakati hapo unaongea na huyu ambaye anakwenda kuwa head of state?
Ambacho tunasema kwamba unaweza ukatumia mwanya
Si bado uchaguzi.
Bado?
huo huo, lakini pia ina maana
Uchaguzi si bado.
Sasa najua hiyo Mungu ujue.
Ndio.
Samia anayejua Mungu, Doyo anayejua Mungu. Wote tunasubiri Novemba.
kwa mantiki yetu tunasema ina maana unaweza pia ukatumia mwanya huo huo kutengeneza sheria ambazo zitakuwa zinakufavor wewe kwenye kiti chako cha urais.
Kufanyaje?
Kama unaona itakuwa ni rahisi kutunga hizi sheria za viboko, maana yake unaweza ukatengeneza sheria ambazo zitakufanya wewe uendelee kusalia madarakani,
Manake unatuambia kwamba utakuwa unaweka tu hizo sheria.
Hapana.
ambazo zitakuwa zinakupendelea.
Kwa sababu Doyo tunachosema
Hapana, ngoja nikupeni siri. Nchi hii wakati bunge linaenda kutunga sheria, kamati zinaalika wadau. Au hamjawahi kusikia? Yaani kama kuna mswada unatengenezwa unapeleka unapeleka pale wadau wa Kenya wanasema hatutaki hii.
ni sawa, ni sawa. Kwa hiyo
Mbona
Ya viboko wataikubali.
kama ikikataliwa,
unawaeleza ile dhamira.
kwa sababu unajua tunakuuliza hivi kwa sababu unazungumza mambo ya kimahakama ambayo inawezekana wananchi wasiyatake.
Nchi ngoja umeuliza swala la rushwa. Ewa, sio mahakama. Tunazungumzia swala, ngoja usihame mada. Tunazungumzia swala la namna gani tutakwenda kudhibiti rushwa ili isiendelee. Tusiruke huku kwenye mahakama. Nikasema kwamba sisi tukipata serikali ili kuwadhalilisha wala rushwa.
Ndio.
Msikilize hii, sinaweza kutunga sheria TAKUKURU tu. Wakati naenda jana napigwa viboko 12.
Ukimtandika mtu viboko kwenye TV, familia yake inahuzunika na watu wengine wanaona, wengine waliobaki hawarudii. Akitoka anapigwa 12. Alafu utakuwa na siku ya kitu.
Taifa pale.
Muda wetu umetuishia.
Mbona mdogo?
Inabidi ahitimishe.
Mbona mdogo hivi?
Muda umeisha na hajatoa wito.
Sasa sawa, tunazo nafikiri kwa dakika kadhaa hivi tumalize.
Tuna kilimo, tuna hatujafika.
Sasa tugusie pia kwa hayo maeneo mengi kwa muhtasari,
Itabidi tumwalike tena kwa ajili ya hivyo vipaumbele huko
kwa kumalizia tu
Tuna kilimo,
baadaye.
kwa muhtasari tu
tuna elimu, tuna kuongeza thamani ya madini.
Tutakualika tena. Tutakualika tena.
kwa muhtasari tu labda kwa muhtasari katika hayo maeneo kwa ujumla tunaweza tuambia tu kwa haraka haraka mambo ambayo Watanzania wayatarajie kama utapata ridhaa ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kilimo tutakifanya chenye tija. Ukisoma tafiti mbalimbali, mazao ya wakulima yanaharibikia polini kabla hayajafika kwenye soko kwa sababu ya ubovu wa barabara. Hizo ni tathmini za NBS, takwimu. Kwa hiyo nitakwenda kuboresha. Lakini bajeti ya serikali, azimio la Malabo linazungumza wazi kwamba angalau bajeti ya kilimo ifike 10%. Sisi kwenye ilani yetu tumefikisha 14%. Si unaelewa? Yaani tumetoka kwenye hata azimio la Malabo tumelipita. Sisi tuko kwenye 14%. Lakini tunakwenda kupunguza ongezeko la thamani ya VAT. Return sasa hivi ni 18%, ni kubwa sana. Sisi wa Tanzania tunaahidi wafanyabiashara tunakwenda kushusha asilimia baada ya 18 kuwa 14 ili kupunguza ile taharuki ya mtu anapofanya return aweze kumudu, kwa sababu mtu 18% akifanya biashara milioni 100 tu anawaza milioni 18 naondoka.
Sawa?
Sisi tunataka tutengeneze wafanyabiashara waaminifu ambao watakwenda kuweza kulipa kodi ya serikali pamoja na kuleta mapato ya serikali, kwa sababu ni mapato ambayo wanayamiliki wanamudu kuliko asilimia ambayo ipo kwa sasa, kwa sababu na yenyewe ilipo kwenye vipaumbele vyangu kama unakumbuka, kuongeza walipa kodi wa serikali ya.
Naam, naam, naam.
Sasa huwezi kumuongeza kama bado anaona kuna ugumu. Lazima tukatafute Watanzania tuweze kuwapa elimu ya kodi na kuonyesha kwamba sisi tunakwenda kupunguza hapa, lakini mlete kujenga wafanyabiashara waaminifu ambao watakuwa na morali ya kulipa kodi. Kwa hiyo ni mengi ambayo sijapata muda na bahati nzuri, sitaki sema bahati mbaya, mmeanzia sehemu ambayo tulishaizungumza kipindi kilichopita kuhusu kutoka ADC.
Sasa basi sawa, tutapata muda zaidi lakini
Kwa hiyo imechukua muda wetu ambao hauna sababu. Na ndio maana ilikuwa nazuia, kwa sababu nina vitu vingi nimejipanga.
Muda usijali,
Mahojiano haya ni makubwa, kituo hichi ni kikubwa sana.
kama utaendelea kuwa na muda tutakuwa tunakualika.
Unapopata nafasi ukaeleza vipaumbele, ukaeleza sera za chama, ukaeleza ilani, watu wataona kuliko yale ambayo tumeyachukua zaidi ya dakika 8 tunazungumzia habari ya kuhama. Ilikuwa natoa tu rai, siku nyingine tukikutana twendeni kwenye utaratibu ili tuweze kufikia malengo ya kutumia huu muda vizuri, kwa sababu unaweza usipate tena. Leo naenda Dodoma, kesho kutwa natafuta wadhamini, tunaweza tusikutane tena mpaka uchaguzi. Kwa hiyo ni ushauri.
asante sana, tunakushukuru sana.
Umepokelewa. Umepokelewa.
Tumepokea ushauri wako, tunakushukuru sana kwa kuja kuzungumza nasi.
Dakika 10 bwana zinaenda kwa sababu ya kwamba ulikuwa wapi, ulikuwa huko.
Lakini ni wewe ulikuwa hutaki kuhama pale. Tulikuwa tunakwambia pameisha.
Shukrani sana
Hapa mimi
Ulikuwa hutaki kuhama.
Doyo.
asante.
Nafikiri kwa kumalizia, una lipi la kuambia Watanzania hasa kuhusiana na ushiriki wao kwenye uchaguzi unaokuja, lakini pia ushiriki wa vyama vyote? Tunatarajia tuone vyama vyote vikishiriki uchaguzi mkuu mwaka huu, kwa maana ya vyama vyote 19. Tuko katika mazingira ambayo bado hatuna uhakika kama vyama vyote 19 vitashiriki uchaguzi.
Mimi
Kwa ufupi tu, ndio
nitoe rai tu. Tanzania bado hatuna utaratibu mwingine wa kupata viongozi. Sisi sio Uganda. Uganda viongozi wakati mwingine wanatoka msituni, wakati mwingine, sisemi sasa. Sisi utaratibu wetu ni wa kupiga kura. Huo utaratibu usikimbiwe. Utaratibu huo tuutumie kupata viongozi. Changamoto zilizopo kwenye mifumo ndio maisha ya duniani. Ukifa ndio hujui huko nako kwenda kama sio muumini. Lakini mida mko duniani, changamoto za maisha haziishi. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo zinazungumzwa, ambazo tunaziona, ndio sehemu yenyewe ya kwenda kufanya marekebisho wakati tunapambana. Kwa hiyo sisi tuna warai wenzetu ambao wanawaza wasishiriki chaguzi. Bahati nzuri wale wengine sitaki niwataje, wale wameshaambiwa hawatashiriki uchaguzi kwa sababu hawajasaini nini? Hawajasaini maadili ya uchaguzi. Kwa hiyo hapa nazungumza vyama 18.
kanuni.
Hivi vyama 18 vyenyewe vimeshathibitisha kwamba vinashiriki. Tutaenda kupigana huko mtaani, mtu atapata viti viwili, kimoja, mwingine sifuri, tutakutana huko. Lakini mimi nawashauri wa Tanzania wajitokeze kuchukua fomu za chama kwa sababu zinatoka mpaka tarehe 8 mwezi wa 8. Ndio zoezi la wabunge wetu linaisha, kwa sababu tutakuwa na vikao vya kikatiba vya kuwateua. Tupate madiwani wa kutosha, tupate wabunge wa kutosha, tuweze kuisaidia nchi. Lakini Watanzania wakati wa kupiga kura, naweza nisifike tena, wajitokeze kwa wingi sana, wakachague viongozi wao ili wasilalamike huku mtaani kwamba mimi sikumchagua.
Asante sana, shukrani sana. Tunakushukuru sana kwa kuja.
Asante sana.
Naam. Ni Doyo Hassan Doyo huyo ambaye ni katibu mkuu wa NLD, lakini pia mgombea wa urais kupitia NLD katika uchaguzi wa mwaka huu 2025. Tunakamilisha hivyo na tutakuja kurejea kuendelea na mengine baada ya mapumziko.